Inasema kwa wale kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Yaani chochote Muislamu anakifanya ndani ya Biblia kimeandikwa. Isipokuwa sasa nyinyi Wakristo ambaye mnabeba hiyo Biblia hamfanyi chochote ambaye kimeandikwa hapo ndani. Lakini shida yenu, hatuwezi kuwalaumu Wakristo, tunalaumu wale viongozi wao. Wakristo ni innocent, hawana shida. Wakristo napenda sana kufuata maneno ya Mungu, lakini wale viongozi wanaangalia kitu gani mnawapatia. Wao wanaangalia pesa, lakini waangalie roho yako iokoe upate uzima wa milele. Twende,
13:5 kitabu cha Yohana inasema, kisha akatia maji katika bakuli,
inasemaje? Yesu oza kiwu ekianze no mbakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
Hebu sikia neno ambayo imetumika Biblia hiyo. Yesu akaanza kuwatawadha, na Muislamu akienda kusoma sema mimi naenda kutawadha ili nikasali. Biblia yetu inasema Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi wake. Twende.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Asante.
Akamfikia Simeon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Now. Now. Bwana. Ndiyo.
Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye.
Now. Hauwezi, lakini Twende.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Kama nisipokutawadha na mtu ambaye hana shirika na Yesu.
huna shirika nami.
Maliza.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Na Bana tima kwa memoka.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Na moko makwa. Mpatie maiki.
Anayo.
Yesu amesema kama usipotawadha huna shirika.
Nami
Nyinyi Wakristo mnatawadha, kwa hivyo nyinyi hamna shirika na nani?
hatutawali na Yesu.
Sasa nasemaje? Unataka kubakia huna shirika na Yesu ama unataka uwe shirika na Yesu?
Nataka kuwa shirika na Yesu.
Jambo la kwanza, Yesu ameenda msikitini kwa vitabu, tukaona Biblia imefundisha ukienda msikitini toa kiatu, Waislamu wanafanya. Ya tatu tukaona Waislamu wakienda msikitini wanatawadha, Biblia inafundisha tawadha. Sawa?
Nakubali.
Unakubali hapo?
Nakubali.
Haya, Yesu anasemaje? Tatu kitabu Luka 3:11 Luka.
3:11 Luka, kwenye kuandika inasema 3:11, kitabu ni cha Luka.
Naam. Inasemaje? Sasa msikie Yesu anasemaje.
Luka anasema 3:11. Niko hapo mwalimu, inasema 3:11, kitabu ni cha Luka, inasema hivi.
Inasemaje? Naam.
Nimefika 11. Hii hapa inasema, akajibu akawaambia,
Yesu amasongia amea ati.
Amesongea ameate.
Hiyo lugha ya Kichinese siwezi kuelewa mwalimu.
Inasema mwenye kanzu mbili,
Naam. Haya.
mwenye kanzu mbili
Yesu amasongia amea ati mundu wina kanzu ili
na mpe asiye na kanzu anayo.
mpe maiki. Yesu asema mwenye kanzu mbili ampatie ule ambaye hana nini?
Hana kanzu.
Hii nimevaa ni nini?
Kanzu.
Asante. Na Yesu asema ukiwa na mbili mpatie ule ambaye hana nini?
Hana hiyo hata moja.
Wewe uko na kanzu?
Sina kanzu.
Ala. Mimi mwanafunzi wa Yesu nikitoa kanzu yangu moja, hii bagi kuna kanzu hapa. Nikitoa kanzu yangu moja hapa nikupatie na wewe uvae, ukipita hapa Campbellland watu wakuone umevaa kanzu, watafikiria umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Sahihi.
Uko tayari?
Niko tayari, maana si mara ya kwanza kufuatilia hii mikutano, naipenda sana. Maana kupotea kwangu ni kutofunzwa na ile njia ukweli, na tangia utotoni nimekuwa nikakuta dini ni ile ile na nikafuata kile kizazi, na kule niendako sikupata ukweli.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
That's why napenda kukaa karibu mahali kuna hii mafunzo nipate ukweli uko zaidi gani.
ndiyo. Sasa uamuzi wako mpaka sasa ni upi?
Haya, bila shaka mimi niko tayari,
Uko tayari kuwa Muislamu?
ndio.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu ni raha, isipokuwa sasa kuna wale ambao hawapati raha, lakini sisi tunapata raha kwa sababu ya kupata mgeni. Ni neema katika neema za Allah, taufiki na taufiki kubwa sana. Kuwa Muislamu kazi ndogo, sisi hatuna makubwa ambayo tunayafanya. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno tu, ambaye maneno haya tumefundishwa na mtume wetu na Yesu kayafundisha, isipokuwa wafuasi wa Yesu hawayajui, lakini sisi Waislamu tunayajua maneno hayo. Katika lugha ya Kiarabu nasema la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Katika haya maneno Yesu aliyafundisha kabla Muhammad kuja. Yesu akasemaje? Wacha nikupiga andiko moja alafu tuende kwa shahada.
17:3 Yohana inasema kwenye kuandika.
Kabla huko utakuwa umalizie 15:3 Yohana.
15:3.
3 Yohana.
15:3 kitabu cha Yohana inasema.
Alafu ndio rudi hapo.
15:3 inasema kwenye kuandika.
Naam. Inasemaje?
Ni raha kabisa. Inasema ninyi mmekwisha kuwa safi
Yesu asema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno, sio maji. Yesu asema nyinyi mmekuwa wasafi si kwa sababu ya maji, kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Hiyo neno ambaye Yesu anawaambia watu wanakuwa wasafi, neno gani? Ndeto Yesu ni ila Yesu utavasya andu nikenda makathea mbee wa Ngai. 17:3 kitabu cha Yohana.
17:3 Yohana inasema ndio hii hapa inasema 17:3 inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu.
Yesu asema nothe wa tene ni woyo.
Na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe.
Asante. Ti mamamenye Yesu maumanye we Ngai wetune. Twende.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee, wa pekee,
Asante. Mungu wa pekee, Ngai we Ngai utaasyawa na Ngai ute mũvwano.
wa kweli.
Ngai ũmwe.
Ngai andasya.
Ngai ndasya.
Andasyawa.
Ndasyawa. Katika lugha ya Kiarabu nasema lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Wala
Ngai ndasya na ndasyawa na nde mũvwano. Allahu Akbar. Lugha tamu hiyo. Twende wewe.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma.
Naam. Asante. Mungu ndio, Nĩkenda ũthew'a na tene. Yesu easya atĩĩ, ũmwĩtĩkĩle Ngai ũmwe ũla ũtaasyaa na Ngai ũtaasyawa na Ngai ũte mũvwano, nũmwĩtĩkĩla Yesu aĩ mũtũme wa Ngai. Yesu atũmĩtwe nĩ Ngai. Wafika Muislamu, mpatie maiki.
Takbir.
Haya, asante. Kanzu hiyo hapo. Sasa iliyobakia ni wewe kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu kama vile Yesu amesema, watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno. Muhammad katufundisha ukitaka kuwa Muislamu, neno. Hiyo neno utaitamka, kisha mimi nitakupatia tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kikamba. Kwa pamoja eh?
Sawa.
Sema bismi
Bismi lahi rahman Rahim.
lahi rahman rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Nimekubali kwa roho
Nimekubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola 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 apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Netikila na ngoo
Netikila na ngoo
na kwasya kwa ũĩmĩ wakwa kana vai Ngai ũngĩ waĩle nĩ kũthaithwa kwa w'o eka Ngai ũmwe.
na kwasya kwa ũĩmĩ wakwa kana vai Ngai ũngĩ waĩle nĩ kũthaithwa kwa w'o eka Ngai ũmwe.
Na nĩneetĩkĩla kwa ngoo
Neetĩkĩla kwa ngoo
na kwasya na mũnuka wakwa kana Muhammad
na kwatha na mũnuka wakwa kana Muhammad
nĩ mũtũme
nĩ mũtũmwa wa Ngai na Yesu nĩ mũtũmwa wa Ngai.
wa Ngai na Yesu nĩ mũtũme wa Ngai. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Bas, yaani wewe ushakuwa Muislamu, hakuna kazi nyingine, si za kutia watu ndani ya maji, sijui nini, utakula lemoni ya bure, baridi bure, homa bure, unakuwa safi kwa ajili ya maneno. Kwanza wacha apige kanzu yake safi, baada ya hapo tumpatie na jina. Allahu Akbar. Na kusilimu ni bure, rafiki yangu, kusilimu ni free. Ukitaka kuwa Muislamu nakaribisha tu nakuwa Muislamu. Wewe ndio tuika Muislamu paiko wa maana tano kana maana ile mavili andikithia. Utuike memba wa Uislamu, kutuika Muislamu ni maana. Haya. Aha, mashallah.
Takbir.
Allah tena namtoshia vizuri kabisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mwingine Muislamu alete kofia.
Tena wa sunna kabisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mashallah. Mashallah. Anapendeza kweli. Tunakula kwa jina hapa. Haya, mwambie akae chini sasa.
Kaya ndasia.
Ndazi hawa.
Ndasia hawa.
Wewe kwamba mwenyewe nzito.
Nikumbusha mbali shehe wangu.
Haya. Haya, mpa mic.
Karibu.
Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Pengine kwa kitambulisho imeandikwa Peter, imeandikwa James, hiyo haina shida. Hiyo ni ya duniani. Ukivuka boda ujulikane huu ni Mkenya, mambo ya passport, hiyo ni ya duniani. Kwa Mungu kwenda na kitambulisho wala passport. Kuna majina ya kujuana ambaye maybe chagua jina lako katika Uislamu. Wewe umeishi na Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Jina gani katika Uislamu? Na ya kitambulisho inabakia hivyo hivyo, lakini ya Kiislamu, maana umekuwa Muislamu, utachagua jina ya Kiislamu. Kama vile mimi hapa, kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa nikiitwa Solomon. Baada ya kuwa Muislamu nikaitupilia mbali, nikachukua Isaka, mtoto wa Ibrahim. Huo jina ya Kiislamu safi tu. Ama nikutajie uchague, niyataje majina uchague moja, ama uchague mwenyewe. Kama unayajua, unaishi na Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Gani jina ambayo unasema kabisa hili na Allahu Akbar.
Saidi.
Said. Allahu Akbar. Said. Aitwa Saidi huyo. Allahu Akbar. Karibu sana Mr. Saidi. Hii ya Kiingereza ulikuwa unatumia ilikuwa ni George, eh? George Bush. Hiyo George tunaichukua tunaweka ndani ya carton, tunaipiga na sellotape moja kwa moja, tunaitupa kwa Malindi Airport. Tunarudisha kwao Amerika. Wacha kina Bush waitumie huko, sisi hatuna haja naye. Kuanzia leo utaitwa Said. Ile nyumba ya nyumbani
Eh?
Nganga.
Nganga.
Hiyo itoki. Ile jina ulipatiwa na mama na baba, Nganga, hii itabakia hapo. Utaitwa Saidi Nganga. Hii ingine George ya kizunguzungu hii tunaitupilia mbali, maana majina ya kizungu ni hatari. Mengine ni matusi watu hawajui. Mtu anaitwa Clinton, mtu anaitwa Francis. Majina hatari hatari. Francis ni kaburi. Wewe unaitwa Francis nakubali. Ni hatari sana. Majina ya kizunguzungu kila mtu maana yake hajui. Kwa hivyo karibu sana Saidi katika Uislamu. Hii ni dini safi, dini ya watu wote, dini ambayo haina mipaka. Katika Uislamu usione maybe umekuwa Muislamu saa hii ukafikiria pengine wewe katika Uislamu wewe ni grade 4. Maybe ukafikiria maybe wewe katika Uislamu wewe ni grade 4 ama grade 5. Katika Uislamu saa hii umesilimu, wewe ni bora kuliko sisi wote hapa ambaye tumezaliwa katika Uislamu au tumetangulia katika Uislamu. Wewe ni bora kwa sababu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wewe umesilimu, Mungu amekusamehe dhambi zako zote.